Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya kipekee ambayo ametupa siku ya leo kuwepo mahali hapa. Pongeze jirani yako. Amen. Mwambie mama mchungaji amefurahi kukuona. Usingekuja wewe, tungekuwa peke yetu. Lakini Bwana amekuleta kwa kusudi. Haleluya. Kila mmoja amemleta kwa kusudi mahali hapa. Basi ni muda mzuri ambao nakwenda kumwalika mtumishi wa Mungu aweze kufika mahali hapa, aweze kutuhudumia. Karibu baba, karibu kwa ajili ya kutuhudumia. Anapokuja mshangilie Bwana Yesu, piga makofi mengi mengi. Amen. Basi ngoja tumwalike Roho Mtakatifu mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine, tumekuabudu, tumekusifu, tumeliazimisha jina lako. Sasa ni wakati ambao tunatamani kupata neno kutoka kupitia mtumishi wako. Sisi watoto wako tuko hapa kusikia yale ambayo umeweka ndani yake, nasi tunaamini yale ambayo anakwenda kuyasema Bwana hayatatoka ndani yake, yatatoka kwako Bwana, ukimtumia kuwa kama chombo. Na sisi watoto wako tupo kuyasikia yale ambayo unataka tuyasikie, tuweze kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baba, tunasema asante. Roho Mtakatifu tunamwalika mahali hapa akatuhudumie. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi mengi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunashukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo ambayo Bwana ametupa neema na kibali cha kukutanika kwa ajili ya kumwabudu yeye. Amina. Amina. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako ambaye umeweza kufika katika ibada ya leo. Mwambie jirani yako ni wa thamani sana. Amina. Basi pia miongoni mwetu tuna mgeni, nimefurahi kumuona. Naomba apate mic atusalimie. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi, kwa sababu leo tuko tuna mgeni atusalimie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Shukrani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nimetoka katika kanisa la Mchungaji Karimu Kabonge TAG Voice of God ambalo lipo maeneo ya Tanganyika.
Amen. Wow.
Barikiwe.
Amen. Mungu akubariki sana. Tumefurahi kuwa na wewe kwenye ibada hii. Mungu akubariki sana. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa tuna kambi nzuri ya idara ya CS kwenye sehemu yetu ya forest, na kati ya miongoni ambao walikuwepo ni huyo ndugu yetu aliyetutembelea siku ya leo. Haleluya. Nashukuru. Utafikisha salamu kwa mchungaji, mwambie tumefurahi kuona kuabudu na sisi siku ya leo. Amen. Jamani, amina. Amen, amen, amen. Mama yetu mzuri ameshatuombea. Ni wakati sasa wa kwenda kuangalia maneno ya Bwana ambayo Mungu amekusudia tuyasikilize siku ya leo. Amen. Haleluya. Tuangalie maneno ya Bwana. Mungu akubariki dada Mori kutoka Ujerumani, tunakuona. Mungu akubariki sana. Amen. Tuna washirika jamani wengi wapo nje ya nchi, kwa hiyo ndio maana tuache, tukiacha watu wanatukosa kufuatilia ibada zetu. Amina. Wengine wapo kwenye mataifa ambayo kuna mmoja wapo China. China kukutanika ibada ni issue, kwa hiyo inabidi wao wanatufuatilia online. Amina. Kwa Mungu awabariki sana mnaotufuatilia. Hapa ni mji wa makimbilio kwa mataifa yote, Tanzania Assemblies of God. Tunapatikana hapa Pwani, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kijiji kinaitwa Luzando. Tuko mahali hapa na unaweza ukashiriki nasi kupitia sadaka, kupatia benki ya Equity ambayo account details ziko hapo kwenye screen unaiona, na au Mixx by Yas namba unaiona hapo. Tupo na mchakato wa ununuzi wa kanisa, ujenzi wa kanisa, tunatafunua kiwanja Milioni 30, maana nikitoa mic mnatusikia wale wa mtandaoni. Tunatafuta milioni 30. Kwa hiyo unaweza ukatutia mkono kwa kutuma sadaka yako hapo, na utatuandikia message kwamba hii ni kwa ajili ya ununuzi wa uwanja, hii tuwe na uwanja wetu na sisi, kwa sababu kodi inaisha mwezi wa 9, mwezi wa 9 mwaka huu, tunatakiwa tutoke hapa tuhamie kwetu, na lazima tuhamie kwetu kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Kwa unaweza ukashiriki nasi kupitia hizo namba ambazo ziko hapo unaziona. Basi twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema ishi kwa utambulisho wa Mungu. Ishi kwa utambulisho wa Mungu. Katika maisha tunayoishi unaweza ukajikuta unaishi nje ya mtazamo au kusudi la Mungu. Ndani yako unaweza kujiona dhaifu, usiyefaa, unajiona huwezi kufanya chochote kitakachokutoa, unajiona ni mtu uliyekataliwa, na hata watu wanaweza kukupa utambulisho ambao sio mzuri, nawe ukajiona ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ulimwengu unaweza ukakupa jina kabisa, wewe ni maskini. Ulimwengu unaweza ukakutafsiri jinsi ambavyo wao wanadhani ulivyo, lakini kuna tafsiri ya Mungu ambayo iko kwa Mungu, ambayo ndiyo tunapaswa kuishi. Hatupaswi kuishi kwa sababu ya vile tunavyojiona, kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ukaishi kwa sababu ya vile unavyojiona ndani yako. Unaweza ukaishi kwa sababu vile ambavyo unavyojiona ndio unaweza ukaishi hivyo hivyo. Kitabu kile cha Mithali 23 mstari wa 7 kinasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maanake unavyojiona mtazamo wako nafsini mwako ndivyo matokeo yatakayotokea nje. Utakavyojiona nafsini mwako ndani ulivyo ndivyo matokeo ya nje yatakavyokuwa. Utakavyojiona nafsini mwako unaumwa, matokeo ya nje automatiki utatokea ugonjwa tu wa halisia. Utakapojiona kwamba wewe haufai, na ndivyo utakavyoishi kwamba ni mtu ambaye haufaifai, kwa sababu unaweza ukapewa utambulisho na watu, au unaweza ukajipa mwenyewe utambulisho kwa sababu ya mazingira uliyopitia. Lakini ukibadilisha ndani utakavyojiona, utaona namna ambavyo kusudi la Mungu lilivyo katika maisha yako. Na ndio maana Biblia inatuambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, lakini sivyo unavyojiona ndivyo ambavyo Mungu anavyokuona. Inawezekana Mungu anakuona mtu wa tofauti, lakini wewe unajiona tofauti. Na kutokana na uongo wa shetani, namna ambavyo ameufanya na anavyoongea na wewe au watu wanaokuzunguka wanavyokuona. Kama nilivyotoa mfano siku moja hapa, yule baba ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye ana mapua mapana kiasi kwamba baba yake pia alimwambia, wewe tundu zako za mapua ni kama nguo ya ndani ile. Yaani baba mtu anamwambia binti yake, wewe atakuoa nani? Pua zako ni kama matundu ya nguo za ndani, atakuoa nani? Na yeye pia hiyo ikaingia na akajiona, kwa sababu amepewa utambulisho. Kwa hiyo akikutana na mtu haongei kwa kumwangalia hivi, kwa sababu anaogopa watu wataona zile matundu ya nguo za ndani. Yaani ndio kwa hiyo akiongea na mtu utamwona yuko hivi. Au hujawahi kuona mtu ambaye ana meno yaliyo ya nani? Wale waliokaa Singida, Arusha huko meno yameungua hivi. Hata kucheka kwake anacheka, yani hata kuonyesha meno. Au akicheka amejiachia kaziba. Yaani hajiamini. Lakini mtu aliyejiamini hana hata shida, atacheka hata wewe aone tu wewe, kwa sababu anajiona vile wenzangu wote meno yao yakawa ya nani meupe, afu ya kwangu kama yana ugoro au kama yana kutu. Kwa hiyo anakuwa na hajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani anajiona hivyo na nje ndivyo hivyo. Lakini mtu anayejiamini, wala hana shida. Unamjua yule dada sio mtu Loveness yule bonge. Sheikh kumuona mwigizaji yule. Anapenda anavyojilingia yule dada. Yaani yule dada ana umbo lake amazing. Haleluya. Ana umbo lake amazing. Na anajikubali vizuri sana. Sio vibaya sana, vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajikubali vile alivyo. Na wala hajifichi tena, anavaga nguo za kumbana kabisa. Yaani nachekaga sana. Hana shida. Wewe ukipata tabu ndo wewe upate tabu. Lakini yeye kajikubali kutoka wapi? Kutoka ndani. Anakwambia hivi watu wanakusanya, watajijua yeye, lakini najijua mimi mzuri, mimi kisu, yani yule dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndani yake anajiona namna alivyo. Mwigizaji yule anajiona yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo hata muda mwingine anatengenezaga ile nguo za kubana zile tumbo zile. Mafundi wa siku hizi wanawapa tabu mabibi harusi. Bibi harusi hata kukaa inakuwa ni issue, anaemea juu juu. Sababu zile nguo hata kwenye gari kukaa inakuwa ni issue. Yeye kule nyuma acho mwenyewe ili alale hivi, sababu kujikunja ni issue. Na mmoja yeye kwenye sendofu yake akasema, jamani, nyinyi msijiulize kwa nini leo bibi harusi hajakaa. Nadhani mshaelewa, fundi jamani, mshaelewa. Watu wakacheka sana. Kwa hiyo mwanzo wa mwisho kwenye sherehe yake hakukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unavyojiona ndani ndivyo hivyo hivyo. Hata kwani mfano, kwani tembo na simba wakikaa hapo, nani mkubwa kwa mwenzie? Tembo ni mkubwa kwa simba, lakini ndani tembo anajiona yeye ni chakula kwa simba, na simba anajiona yeye ni, akimwona tembo hata kama ni mkubwa anaona hii nini? Menyu. Anajua hii menyu hii, Mungu kaleta menyu. Lakini kiukubwa tembo ni mkubwa. Na hata hivyo twiga si lirefu, limeenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeenda juu twiga. Lakini akikutana na simba, yeye anajiona nani? Ni chakula kwa simba. Alafu simba akimuona na menyu inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiuhalisia, na hata huwa wanaua, wana hawa nini tunaita wanaitwa nini hawa? Bwana natoka. Lakini simba yeye anajiona kwa nani? Kwa tembo, huyu ni chakula changu. Lakini huyu anajiona mimi ni nini? Ni chakula. Lakini kiuhalisia twiga, nilikuwa naangalia The Games, inaitwa The Games of Animals, kitu kama hivyo inaitwa, lakini kuna games ya mchezo ya wanyama huko, inaonyesha jinsi ambavyo simba anavyoweza kumla nani? Kumla twiga. Anakuja huko sasa, twiga akikaa vizuri unakuta anawapiga muda mwingine hadi hata kuua, sababu akija kimrukia naye anaachia bonge peki simba kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaweza akabadilisha hata mtazamo. Kwani nilionaga sijui mnyama gani hata mapembe ana alipambana na simba hadi simba akakimbia. Sijui kwa mnyama gani yule. Hadi simba akakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna muda mwingine ukibadilisha mtazamo ndio siku ambayo Mungu anakutoa au ndio unatoka jumla. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunajifunza kuishi kwa utambulisho wa Mungu, kwa sababu dunia inaweza kukupa utambulisho. Kama nilipokupa mfano wa yule mtumishi wa Mungu ambaye alitoa mfano namna ambavyo baba yake alimwambia huwezi kuolewa kwa sababu mapua yako ni makubwa kuliko nini? Ni kama nguo ya ndani. Akajiona ndivyo ilivyo, akawa mnyonge. Na mwingine anaambiwa wewe huwezi kuolewa, wanaume siku hizi hawaoi watu weusi.
Kwa hiyo anaona akatafute uweupe, akatafute kalolaiti, anapiga mkorogo. Ukikutana naye, yani wiki hii ukija naye ukutana wiki nyingine, unasema huyu ni pacha wako au wewe? Mmezaliwa mapacha, wewe pacha yako, kwa sababu sasa mimi ndo mimi bwana, nimekunywa maji. Maji ukinywa kumbe ana na kufanya uwe mweupe, kwa sababu ya mtu ndani anaona nikiwa mweusi sitaolewa. Lakini si wapo vya usiku, umeolewa wengi tu weusi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Cha usiku, mtu cha usiku kweli, yaani naposema cha usiku namaanisha cha mweusi kaumbwa kwa jinsi ya ajabu. Haleluya! Na anaolewa, lakini mtazamo wa ndani yako ndio unaweza kukufanya utoke au usitoke. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo tujifunze kwa Gideon. Mtazamo wake, alijiona maskini, mtu mdogo katika ukoo wake, asiyeweza kitu. Soma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari wa 15. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15. Aliyepata anisomee. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15. Apewe na maiki, na hii ni maiki mtandao.
Waamuzi.
Waamuzi sura ya 6 na mstari ule wa 15. Anasemaje? Waamuzi sura ya 6 na mstari ule wa 15. Hebu tusome mstari wa 5, maana nimeandika 15 ni kama upo eh? Nilikuwa nimefungua Amosi badala ya Waamuzi. Hebu pata nisomee 6:15. Bado hujapata, basi nisome. Nasema hivi: akamwambia, Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo huyu ni nani? Jamani, ni Gideoni huyu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Gideoni. Gideoni anajiona kwanza kwao, utambulisho wao ni masikini. Sawa? Utambulisho wa Gideoni ni nani? Ni masikini, ndio anavyojiona. Lakini Mungu hakumuona kama masikini, hakumuona kama mtu duni aliyetokea katika ukoo duni. Mungu alimuonaje? Soma kuanzia 11 pa sura hiyo ya 6 Waamuzi. Inasemaje? Umepata au nisome? Inasoma, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Malaika wa Bwana anakuja anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee nini? Ee shujaa. Lakini yeye anashtuka, tangu lini ni shujaa? Akamwambia Gideoni, akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu yaliyotuhadithia waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Ndo mstari ule wa 5 anasema, 15 anasema, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio maskini. Kwanza anajiona yeye maskini katika Manase, yani katika ile ya Manase, yeye ndio katika jamaa maskini. Alafu anasema na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Yaani anasema mimi ni lastiboni. Unajua malastiboni wanavodeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Malastiboni wanataniwa sana. Yaani hata wanatoa hata vichekesho kwamba mlastiboni kaoa mke wake akipika tu chapati anampigia simu mama yake, mama, mke wangu kapika chapati ngumu. Kwa sababu watoto wa mwisho wao wanapenda kudeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanataniwa sana. Kwa hiyo wanaonekana kama ni wale watu dhaifu dhaifu, wasiokuwa na wasiojiwezaweza, yani watu wa kudekezwa. Na Biblia inasema, inaendelea kusema mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuje nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Sasa hii ni habari ya Gideoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Gideoni anajiona kwanza kwao ni maskini. Mtazamo huu anao Gideon na anajiweka kama yeye pia ni maskini. Tuko pamoja? Kwa sababu amesema kwetu sisi jamaa yetu ndio jamaa duni, maskini kuliko wote. Kwa hiyo kama jamaa wote ni duni na ni maskini, na yeye mwenyewe anajionaje? Hivi anajiona tajiri? Maana yake naye anajiona maskini. Inawezekana na wewe upo kama Gideon, kwa sababu jamaa zako ni maskini au ndugu zako, wazazi wako hawana kitu. Haimaanishi kwa sababu hawana kitu na wewe hauna kitu. Mungu amekusudia jambo la muhimu sana kwako, kwamba wao hawana kitu ni wao, lakini wewe ni mtu mkubwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Wewe sio mtu wa kawaida kawaida, bali umebeba kitu cha kipekee. Wanasema kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini hilo ndilo kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukizaliwa katika ukoo maskini haimaanishi na wewe ufe maskini. Jua wewe umeumbwa kwa kusudi. Kuumbwa kwako ni kwa kusudi la Mungu. Jamani, amina. Mungu alipoangalia duniani akaliona tatizo, ndipo akasema kwa kipindi hiki nyumba fulani wanahitaji mtoto. Huyu mtoto ninampa kusudi la kwenda kutatua jambo fulani katika dunia yake au muda wake ambaye atakayoenda. Kwa hiyo wewe kuzaliwa kwako ni wazo la Mungu kusuluhisha changamoto au tatizo lilikuwepo duniani au kwenye familia yako au katika ukoo wako. Kwa hiyo kuzaliwa kwako unalo jambo la kulifanya. Hilo jambo ndilo ambalo Mungu amelikusudia akutoe katika ile hali ya umaskini wa familia yako, kulijua hilo jambo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo wewe jiambie kabisa, mimi nimekuja duniani kwa sababu ya Mungu. Jiambie, mimi nimekuja duniani kwa sababu ya Mungu, kwa sababu Mungu ana mpango na mimi. Mimi ni majibu ya dunia yangu, sema. Mimi ni majibu ya dunia yangu, sema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua hivyo kwamba wewe ni majibu ya dunia yako, wewe ni majibu ya familia yako, wewe ni majibu ya ukoo wako, wewe ni majibu ya kanisa, Mungu anajua, ana mpango na wewe. Kwa hiyo usijichukulie poa. Hata kama ulizaliwa kwa mama yako kubakwa, bado wewe una kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiendelee kuishi kwa ule utambulisho ulioukuta kwenye familia yenu, kwamba familia yetu sisi huwa wasomi na mimi pia si somi, familia yetu inaishiaga la pili na wewe kwamba uishie la pili. Hapana, huwezi kuishia la pili. Usiwe kama Gideon ambaye aliishi kwa kupula nafaka wakati amekusudiwa awe jemedari wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anaenda anaambiwa, wewe shujaa, anashtuka. Na wewe pia inawezekana ulijiona mtu wa kawaida. Leo malaika ambaye anaitwa Chacha amesimama mbele yako, anakwambia, shujaa, ondoka na uwezo wako wa ajabu ukatende mambo makubwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Wewe pia ni shujaa, inawezekana hujitambui kama ni shujaa. Kwa hiyo Gideon anaishi kwa ule utambulisho ambao ameukuta kwenye familia yake. Anaanza kuishi katika huo utambulisho. Ashukuriwe Mungu, akaja malaika kuja kumwambia, wewe huo sio utambulisho wako. Haleluya! Anakuja kumshtua, hapana kuendelea kuishi katika huo utambulisho, kwa sababu wewe sio utambulisho wako kupura nafaka. Wewe ni jemedari, inuka kwa uwezo wako huo ukaokoe taifa la Israeli. Haleluya! Na ndivyo hivyo nakwambia, na wewe inuka kwa uwezo wako huo. Mungu amekuweka ukaokoe kizazi chako, ukaokoe nyumba yenu, ukaokoe kanisa lako, ukaokoe Tanzania kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiishi kwa sababu ya mazingira yaliyokuzunguka ya nyumbani kwenu. Ishi kwa sababu yapo lipo kusudi la Mungu ambalo amelikusudia katika maisha yako. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hiyo anza kutoka kwenye ule mtazamo wa kujiona kwamba mtu hufai, kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Badilisha huo mtazamo wa kujiona mdogo. Anza kubadilisha mtazamo na kujiona kwamba wewe ni jibu la Mungu katika dunia yako. Anza kujiona kwamba umekuja kwa kusudi maalum ili kwamba usibaki tena. Kwa hiyo tunamwona Gideon, utambulisho wa nje unamwonyesha ni maskini. Utambulisho wa nje inaonekana ni mtu anayepura nafaka, lakini mbinguni wanamjua kwamba yeye ni jemedari. Mbinguni wanakujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni wanakujua ni nani. Unapaswa kuishi kwenye huo utambulisho wa mbinguni. Mwambie jirani yako, ishi kwa utambulisho wa mbinguni. Usiishi kwa utambulisho wako au wala wa ndugu zako waliokutambulisha, kwa sababu ndugu wanaweza kwa kuona wewe haufai, ndugu wanaweza kwa kuona wewe si chochote, si lolote, lakini Mungu anakuona ni wa thamani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijione kama Gideon aliishi chini ya kiwango wakati Mungu alikusudia aishi katika viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka malaika wa Bwana akamwambia, wewe ni shujaa. Na yeye akashtuka akasema, kumbe mimi ni mshujaa. Kumbe unaweza kuishi nje ya mpango wa Mungu na ukajifariji kuwa ndio maisha yalivyo. Lakini Mungu alikusudia uwe mkombozi wa familia yako, lakini kutokana na maisha uliyokutana nayo umekuwa mtu duni usiye na thamani, wakati Mungu akikuangalia anakuta uishi kile Mungu amekuumbia. Siku ya leo unatakiwa uinuke, utoke katika hali ya kujiwazia mabaya, Anza kujiwazia mazuri. Jamani, amina. Na ndio maana Biblia inatuambia aliye dhaifu aseme nina nguvu. Wewe uliye mgonjwa sema mimi ni mzima. Wewe ambao unajihisi kufa kufa sema sitakufa bali nitaishi. Tamka yale maneno ili yaweze kuumba. Biblia inasema nayo neno akatoa mwili akakaa kwetu. Lazima neno litoke katika hali ya uneno, kwenye neno la Biblia, kwenye neno ambalo tunalisoma liwe neno halisi. Haleluya! Na neno halisi linaweza kutokea kwa kutamka. Tamka kile unachotaka uwe, tamka kile ambacho unataka uwe, na ikiwezekana kila kabla kuondoka, ukiamka alfajiri, wale wenye kioo, nenda kwenye mbele ya kioo, alafu unajiambia kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Unamwambia kwenye kioo, wewe nani? Wewe Monica. Sawa, unasimama kwenye kioo, wewe Monica, wewe ni mwana wa Mungu, sawa sawa na kitabu cha Yohana 1:12. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unasema Yesu anaishi ndani yangu na mimi naishi ndani yake. Na Biblia inasema kama mwana alivyo ndivyo baba alivyo. Maana kama Mungu alivyo na mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo unajiangalia wewe ni maskini, unasema mimi sio maskini, mimi ni tajiri, kwa sababu baba yangu ni nani? Ni tajiri. Unajisemea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mmoja wa mama mchungaji mmoja, alikuwa anaumwa fibroid, alikuwa na uvimbe tumboni. Wakati ana uvimbe tumboni, mume wake akamwambia kwamba bwana, Mungu atakuponya. Akasema hapana, hapana, sana, naomba niende hospitali. Ikabidi aende hospitali. Na alipotoka hospitali amerudi amenyong'onyea. Wewe nini tena, mbona umenyong'onyea? Akasema nimeambiwa nina uvimbe. Akamwambia sasa sikia, hizo dawa usinywe, njoo nikwambie kitu. Kila asubuhi nenda kwenye kioo, alafu jiambie, unajitaja jina kama mimi Chacha, mimi Chacha ni mzima kwa sababu Kristo kwa kupigwa kwake niliponya. Kwa hiyo sikia Chacha, unamwambia, si unajiangalia pale, unamwambia wewe Chacha, mimi ni mzima, siumwi. Anasema ule muda ambao aliambiwa anywe dawa, si aliambiwa, labda sikumbuki, lakini tuchukulie amepewa labda ni mara tatu kwa siku. Ule muda wa kunywa ule, anasema nenda kwenye kioo, jiambie, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nilipona. Alichukua masikitiko yangu, alichukua huzuni yangu, na kwa kupigwa kwake nimepona, mimi siumwi. Alafu chukua maji, baada ya kunywa dawa, kunywa maji. Unashindwa umekunywa ile dawa, kunywa. Aenda. Anasema mpaka hesabu vile vidonge vinaisha lini. Kwa ndo unakuwa vile vidonge akahesabu mpaka siku ambayo itakiwa viishe, lakini hajawahi kuvinywa. Anajiangalia tu, anajiangalia tu, anajiangalia tu mpaka vidonge vilipoisha. Akamwambia sasa nenda hospitali kapime tena. Inaenda kupigwa ultrasound. Anasema ilionekana kama ni tumbo jipya, alijawahi kukua na uvimbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anatoa yule mama mchungaji huo ushuhuda, yani akasema lo, maneno yanaweza kubadilisha hali ya ndani. Jamani, haleluya. Kwa hiyo muda mwingine jitamkie tu, tamka, tamka, jitamkie mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajitamkia, akajiona, na ukishazoea vile, mwisho wa siku unajiona mzima. Haya, tuangalie. Tulifunga jamani maombi ya siku 21. Wiki ya kwanza silikuwa ngumu. Wiki inayofuata unasahau kabisa kama kuna, yani hata wewe mwenyewe, mimi hata nilipofungua asubuhi mimi najiuliza nimefunga au ili nikajiuliza, kwa sababu hata mwili ushazoea hata ile asubuhi si tena ya, yani mwili unakuwa usha adapt mazingira kwamba kula yangu ni za jioni. Kwa hiyo unakuta kipindi kile ilitakiwa tupungue, lakini hatujapungua, tumenawiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwili ume adapt. Na ndivyo mfungo unaotakiwa usitoke kwenye mfungo unaumwa. Kwa sababu mfungo unatakiwa utoke wewe umeponywa, hata kama uko unaumwa umeponywa, kwa sababu atairejesha afya yako kama nuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa umeadapt, mazingira yamekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia ukiuambia ubongo wako Unauambia neno la Mungu ili ubongo wako upokee, mwili upokee, kwa sababu kawaida ya mwili unapingana na roho. Ukiuambia pokea hili neno la Bwana, dawa yake ni kulitamka usiku na mchana. Ukiona hali mbaya, tamka, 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 tamka. Mwisho wa siku ujasiri unakuvaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Gideon akabadilishiwa mtazamo wa kujiona duni, kujiona mtu asiyefaa, na akawa ni mtu anayefaa, akaenda kulikomboa taifa la Israeli. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kutoka kwenye hali ya kujiona mdogo, hali ya kujiona maskini bila mambo haya yafuatayo. Kitu gani kitakutambulisha kwamba wewe hauishi kwa kusudi la Mungu au kwa utambulisho wa Mungu? Yaani utajuaje kama unaishi nje ya utambulisho wa Mungu? Jambo la kwanza utagundua kwa sababu ya kutokuwa na matokeo. Ukiona unaishi huna matokeo, maana yake wewe upo nje ya utambulisho wa Mungu. Utambulisho wa Mungu tunauona katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza 28a. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Biblia inasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo ukiona mambo haya yatokei kwako kwamba hauzai, ukiona hauongezeki, ukiona hauijazi nchi na kuitiisha, wewe hauna matokeo, manake hapo wewe hauishi katika utambulisho wa Mungu aliyokusudia. Kwa hiyo ukishaona hauna matokeo katika maisha yako na Mungu anakusudia uwe na matokeo, manake upo nje ya utambulisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho wa Mungu anasema hakutakuwa na tasa wala kuharibika mimba kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukiona bado hauzai, kuzaa kunaweza kuwa kwa kimwili, kunaweza kukawa ni kibiashara, unaweza uzai kimasomo, hauna mafanikio yote, manake hauna matokeo. Kama hauna matokeo, hiyo ni njia mojawapo kujigundua kwamba unaishi nje ya utambulisho wa Mungu aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utajuaje? Inawezekana pia unayo matokeo lakini sio ya utambulisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza Biblia inasema anaonyeshea mvua wabaya na nini na wema. Inawezekana upo kwenye ile baraka ya kunyeshewa mvua, hii mvua wanapata wema na wabaya. Hatutakiwi kubaki katika mema na wema na wabaya, tunatakiwa tuwe na maushuhuda yetu ya kipekee kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unakuwa mashuhuda, unaenda kwenye gari, gari imeangusha watu wote wamekufa, na gari kuliangalia liko nyanganyanga, lakini wewe umetoka hauna mchubuko. Ndivyo tunachotaka. Haleluya. Unakuwa uko tofauti, uwe na matokeo tofauti, usio na matokeo yale yale ambayo watu wanayo. Wakati tupo kwenye kambi, mtumishi wa Mungu akasema jambo moja kwamba sasa hivi kanisani mashuhuda amekuwa ni issue. Yaani imebidi sasa vipindi vya ushuhuda vifanyaje? Vifutwe. Kwa sababu ukianza kuita jamani wenye ushuhuda waje wamshuhudie Mungu. Sasa mtu ndo anaanza kutafuta ushuhuda. Hivi wiki hii imekuwaje? Akiukosa na watu wanazidi kuchelewa, jamani karibuni au hamna. Yaani karibu ndo mtu ana ili amtie moyo nani? Yule anayeita anainuka, halo. Bwana asifiwe. Amen. Jamani, namshukuru Mungu amenilinda salama, wengine wapo hospitali. Ukiwa na afya nao ni muujiza. Jamani, haleluya. Amen. Ndio tumebaki nazo. Sio kwamba ni mbaya, pia ni shuhuda tunamshuhudia Mungu. Jamani, haleluya. Tunataka tuwe na za kipekee.
Yaani ukiwa na hiyo shuhuda usiogope kuja kusema kwa sababu nimesema hapa. Wewe njoo tu mshuhudie Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini tunahitaji tutoke katika kila jambo, twende katika mambo ya kipekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana ukawa una matokeo, lakini matokeo ya dunia yote, kawaida ya dunia yote. Jamani, amina. Amina. Tuwe na matokeo ambayo mtu kimuelezea hadi masikio yanatoa, yaani masikio yanawasha. Huu kweli ni Mungu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mke wangu yeye alikuwa na uvimbe ambapo akati ana mimba ya kwanza ikaonekana kama imetoka kabisa. Yule daktari akamwambia njoo tukusafishe. Moyoni tukagoma, tukasema tukaanza specialist. Specialist anaenda kumwangalia kwamba mbona mtoto bado mzima, japokuwa ndio alitoka mabonge, lakini yule daktari akasema njoo tufanye tumsafishe. Na alipoenda kule kwa specialist, akatoka kuna madaktari wengine wanasema, wewe una uvimbe. Uvimbe kama huu huwa hauwezi ukafanyaje ukazaa kawaida, kwa sababu mtoto akikua na uvimbe unakuwa, kwa hiyo mtoto atabanwa. Lakini mke wangu alijifungua bila operation, mtoto wa kwanza akatoka salama, tukamwita Godwin, Mungu mshindi. Haleluya, haleluya. Wakasema huwezi tena kuzaa tena kwa sababu ana uvimbe, ukautoe. Akasema sitoi mpaka nimaliza kuzaa ndo nitautoa. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili ndo kikaja kibonge kweli, kwa sababu wa kwanza alikuja mdogo mdogo tu, kilo chache. Huyu wa pili alikuja na kilo zake, lakini bado akajifungua kawaida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walimwambia hauwezi kujifungua, lakini kajifungua tena kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo hayo ndio tunaita miujiza, hizo shuhuda, kwa sababu wanadamu wanakupa utambulisho wao, wewe unakomaa na utambulisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu watatu alikuwa kibonge sana, sio kwa sababu alishindwa. Wakasema hatuwezi tukariski maisha, alikuwa kana kilo nyingi sana, kilo 4.2. Sasa hapana, haturiski, safari tutakufanyia operation. Lakini mtoto katoka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka maushuhuda. Bwana tupe ushuhuda. Kwa hiyo unaweza ukawa na matokeo lakini sio yale ambayo Mungu aliyokusudia. Sasa utajuaje? Kitabu kile cha Danieli sura ya pili mstari wa sura ya 9 mstari wa 2 inasema hivi. Danieli sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia nabii Yeremia ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Daniel. Hawa ni kati ya watu ambao walikuwa uhamishoni baada ya kutolewa taifani kule Yerusalemu, wakapelekwa Babeli uhamishoni. Sasa Mungu kwa kupitia kinywa cha nabii Yeremia alishawatabiria kwamba watakaa utumwani miaka 70. Sijui tunaelewa? Kwa hiyo hii miaka 70 ndio ambao watakiwa wana wa Israeli wakae utumwani. Sasa Daniel kipindi hiki anasoma hivi vitabu kumbukumbu, anakuja kugundua mbona miaka 70 imepita afu bado tupo utumwani. Halo, tuko pamoja? Anashangaa, nimesoma hivi vitabu vinaeleza kwamba muda wa kukaa utumwani umefanyaje? Umeisha, lakini mbona bado tuko utumwani? Kwa hiyo kumbe huwezi kugundua kama usomi neno la Mungu kwamba unaishi kwenye kusudi la nani? Kwenye utambulisho wa Mungu au nje ya utambulisho wa Mungu. Utakuja kuangalia kwamba kumbe hili neno la Mungu hatulikwepi, kwa sababu ndilo linalotupa utambulisho. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambaye hata hawajawahi kuhubiriwa kwenye nchi za Kiarabu huko, Haujawahi kugunduliwa kwa kusoma tu, anashangaa mbona huyu Yesu anasema yeye ndio njia, kweli na uzima, na mtu haendi kwa mbinguni isipokuwa kwa njia yangu, kwa kusoma tu. Alafu akijiuliza mbona huyu anasema kwenye kitabu chao yeye mwenyewe hajui aendako wala wanaomfuata. Akasema sasa mimi namfuata mtu anapoenda hapajui, wakati huyu ambaye wanasema hana lolote anapajua anapokwenda. Alafu vitabu vyao vinamsema kwamba yeye ndio dalili ya kiama. Anasema sasa kwani huyu ndio dalili ya kiama? Alafu vitabu vyao vinakubali kwamba yeye ndio atakaye hukumu wazima na wafu. Inakuwaje nimfuate huyu kwanza hajui tu anapoenda, alafu kila siku tunamsalia. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunamsalia, lakini huyu anasema mimi ndio njia ya kweli na uzima. Kwa nini niendelee kumsalia mtu ambaye ndo unamfuata hivi? Kwanza namsalia ili Mungu amrehemu. Kwa kusoma tu akajua kwamba mimi nilipo hapa sio utambulisho wa Mungu kwangu. Akatoka akamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni watumishi wazuri tu, wapo mtandaoni huko, wapo nje ya nchi, wanashuhudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kwa kusoma neno la Mungu ikakutambua kwamba utambulisho ulionao wewe sio utambulisho wa Mungu katika maisha yako. Utagundua kwamba Mungu amekuumba wewe mtu wa kipekee na wewe maisha yako sio ya kipekee. Kwa hiyo utatoka. Kwa hiyo mpendwa, kama hadi leo bado wewe sio msomaji wa neno, utabaki unaishi nje ya utambulisho wa Mungu aliyekukusudia katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa twende, ukishagundua kwamba mimi siishi utambulisho wa Mungu, nini ufanye? Jambo la kwanza, chukia hiyo hali. Hakuna kitu kibaya ambacho watu wanakwama katika maeneo yao kama kuridhika. Wanaridhika, yani wanasema bwana, sisi ndio tulivyo, sisi kwetu hatusomi. Kwa hiyo na yeye aweki bidii ya kusoma, anasema sisi kwetu ndio masikini, anabaki kwa masikini. Sisi kwetu ndio hivi, unabaki. Chukia hiyo hali, mwambie jirani yako, chukia hiyo hali. Usitake kubaki katika hali hiyo hiyo ya ugumu. Yaani wewe kila siku unatia huruma upewe wewe tu. Wewe kila siku ndio wewe wa kusaidiwa. Unapiga simu kabisa, watu wasipokusaidia unaanza kuwalaumu. Yaani hawa wanioni kwamba mimi sina mikono, wanisaidie. Lakini kuna watu ambao hawana mikono na miguu na ni matajiri, wameajiri wenye miguu na mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja yeye anaitwa Niki Visik, si Vijik, Vizik, si Vijik. Yeye hana mikono na hana miguu na anajua kuogelea. Wewe hiyo ya kuogelea nimeisema tu ni ndogo sana, lakini ni tajiri aliyeajiri watu wengi chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Niki ni sijui ni Marekani, sijui ni wa nchi gani, lakini yule jamaa hana mikono, hana miguu na ni mchungaji pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahubiri na amejikubali. Si unaona sasa, amejikubali jinsi alivyo. Hana miguu, yani ni yeye akihubiri, muda mwingine yeye akiwa sehemu kubwa inabidi wamwekee meza kubwa akae hapa, anakuwa tena anasogea kwa hivyo hivyo kwa vinani, yani anawekewa ile mic ya kunania na ana hela na kaajiri watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo mavipofu ambao wameajiri watu. Sasa kuna mtu mimi ndo kipofu bwana, nisaidieni mimi, badala ya kubadilisha mtazamo wa watu wa ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwanza chukia hiyo hali. Usikubali jamani, usikubali jamani, haleluya. Chukia hiyo hali. Unaona kama sisi tumechukia kwamba hatutaki kupanga, tunataka tuwe na kwetu. Si mchakato umeanza?
Mchakato umeanza hujaanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifika pale tunachukia, tunataka tuwe na, hatutaki kuridhika, tuwe na kinanda, tuwe na ngoma, wapigaji wapo. Haleluya. Mweze kujifunza. Monica, anza kujifunza kupiga kinanda. Anza. Dada, jifunze kupiga kinanda. Badilisha mtazamo, usiseme oh, mimi mwanamke. Wewe nitakuletea video ya wanawake, mmoja anapiga bass, mwingine anapiga kinanda, mwingine anapiga, yani ule wote wanapiga. Hao kwa Wakongo, lakini bado wapo hapa hapa wa Tanzania. Kuna kundi lao wanajitaje sijui. Wanapiga vyombo vyote, waimbaji wenyewe, kinanda wenyewe, gitaa wenyewe, ngoma wenyewe, kila kitu wanachukua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kusema mimi mwanamke hamna. Nitakuonyesha video mwanamke anapiga sebene. Kwa hiyo anza kubadilisha mtazamo wa ndani kwamba tunapotoka mahali hapa tukihamia pale lazima tuwe na nini? Na vyombo. Chukia hali mbaya. Tunachukia hii hali ya hapa. Tukienda kwetu pale tunapiga marumaru. Mbona msemi amina? Mjachukia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatutakaa kwa muda mrefu, muda mfupi tunapromosha jambo la maana kwa jina la Yesu. Lazima tujione hivyo. Amina. Lazima ujione hivi. Ngoja nikupe zoezi kama hujawahi kufanya. Kaangalia unapenda gari gani. Jiwazie, mimi napenda gari fulani. Alafu pita mtaani utaanza kuona ndo unayoyaona hayo hayo magari. Na sio kwamba alikuwa hayapiti muda huo, ni kwa sababu akili yako sasa imeanza kuyachunguza haya magari yakoje. Kwa kila gari ikipita, ili hapa ndio, ili hapa ndio nilitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo badilisha mtazamo wa ndani kwamba ninataka kitu fulani. Kwa hiyo hata akili yako itaanza. Mfano hata huna hela au unavaa vibaya, ukibadilisha mtazamo unaweza ukawa na bajeti ya 10,000 ukarudi na nguo nzuri sana, tena zaidi ya moja. Unakataa? Kwani Karume zinauzwaje? Unawahi asubuhi, wale wanakuja wanakutembezea huko wanakuzia nguo moja 5,000, kule amechukua buku. Wengine wanakuzia 15,000, kule amechukua buku. Kwa hiyo unaenda asubuhi mapema na ni nguo nzuri, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kuna dada ilikuwa ndo kazi yake, maisha yalikuwa nyumbani kwao magumu, akasema nifanyeje? Mungu akampa wazo, nenda Kariakoo mapema. Wai alikuwa anachua, kwa hiyo anaenda mapema, ananunua nguo nzuri kwa bei ndogo kabisa, bukubuku nzuri, anachagua. Unaonyeshwa chimbo fulani nzuri, kwa hiyo anaenda anachagua nguo pale nzuri, akirudi anazifua, akishazifua anaziweka, anazikausha, zikishakauka anazipasi vizuri, akawa anauzia nguo ambayo amenunua 1,000 anauza 10,000 mpaka 8,000, 9,000. Nguo amenunua shilingi ngapi? Na ilikuwa ni nzuri kwa sababu akawa anasaidia wenzake. Sasa baada ya kwenda mjini, yeye akawa anawaletea, anawapitishia pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anapata hela nyingi sana, lakini hela anayopata kwa hiyo maana yake hata wewe unaweza ukafanya biashara, lakini pia ukabadilisha hata muonekano wako wa mavazi. Kwani ukishavaa hapa nani anajua hapo umenunua shilingi ngapi? Hamna. Mimi ukinicheki suruali yangu unaweza ukajua nimenunua shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe utakuta nimetungua tu pale 7,000. Haleluya. Sijasema inauza 7,000, nimesema. Haleluya. Kwa hiyo chukia hiyo hali. Kama unajiona hauna nguo, chukia hali hiyo. Ukipata hata hiyo 10,000 unaamka mapema, unaenda unajitafutia nguo zako, unarudi unazifua safi. Jamani, haleluya. Lakini pia kama huna cha kufanya, chukia hiyo hali kwamba kwa nini sina cha kufanya? Mungu nipe kitu cha kufanya. Na anzia padogo. Jamani, amina. Usisubiri uanzie pakubwa. Muda mwingine pia hauna mtaji lakini una simu. Tulijifunza kule mambo ya nani kwenye simu. Una simu afu una hela, wewe ni kiazi, nakupa hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Na una simu smart afu una hela. Jamani, natoa neno hilo hilo gumu ili ukasirike. Haleluya. Kwa sababu ukiwa na hiyo simu ndio ya kujitangaza. Unajua mimi mke wangu watu wanadhani ana duka. Si ndio? Kuna watu wanakuuliza hivyo, walimuuliza nani Godwin, si Godwin, si Gadieli, walimu wake, mamako hivi ana duka kubwa la nguo eh? Hivi akamjibuje? Si sijui. Wewe unasema nanalo wewe vipi wewe? Alikuwa ni Godwin nadhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simu ile unaweka status, unaweka nguo. Sasa nguo zenyewe wala sio zake, ni za duka la mtu. Anaweka pale, anajiwekea naye bei yake. Mtu akioda anaenda anamchukulia, anapata cha kwake, mwenye duka naye anapata cha kwake, tayari nguo imeuzwa. Kwa mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa una smartphone una kwa ajili ya nini sasa? Kuangalia tu kusoma status, uende si Facebook na Instagram haikusaidii kitu. Anza kuposti vitu. Jamani, amina. Haleluya. Chukia hiyo hali. Yaani mimi chukia jamani. Na kutia hasira ili uchukie. Na ukitoka hapa mimi bado mchungaji wako, unisalimie vizuri usinunie. Unakuja unatoka unaanza kununia mchungaji umenisema. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema ili ukasirike, ili utoke. Chukia hiyo hali kwa jina la Yesu. Usitake kuridhika. Sio kusudi la Mungu kukuweka ukaridhika. Mungu hataki turidhike. Anataka tutoke utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu. Amina. Haleluya. Tulianza na spika hii hapo, umeme ukatusumbua, tukasema tutanunua nini ya kuchaji. Sasa leo kama umeme ungekuwa umeisha, tulikuwa tunapiga kavu kavu bila nani hapa. Unataka sauti yangu ikauke? Nyie vipi nyie? Bwana Yesu asifiwe. So wakati Mungu ametupa, tunaenda utukufu hata utukufu. Wakizima umeme tunawasha spika. Haleluya. Na tunapoenda tutakuwa na spika nzuri ambazo za viwango. Haleluya. Haleluya. Tutakuwa na vifaa vya kutosha, kwa sababu tunachukia hali ya kupanga, tunachukia haya mabati kwa jina la Yesu. Nishachukia. Wewe kama unachukii, mimi nishachukia na lazima kutoke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo chukia hiyo hali. Wewe umekuja na suti yako nzuri. Yaani hapa jijiana akitokaga hapa hadi naogopa, haiwezi kamchana hili bati. Yaani unakuwa unawazawaza tu, hili bati haiwezi kumchana. Lazima tuchukie hii hali ili tutoke. Haleluya. Kitabu kile cha Luka sura ya 15, 17 hadi 19. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wake. Hii ni habari ya mwana mpotevu. Ukianzia kule mwanzo kabisa kwa sura 15 unakuta habari yake imekaa vizuri. Huyu mwana mpotevu alikuwa ni mwana ambaye alienda kuomba urithi wake kabla ya babake kufa. Maana kawaida baba akifa ndio anaacha urithi kwa watoto wake, mgawanyo. Lakini huyu mwamba akasema, baba, nimekusubiria muda mwingi ufe au ufe. Sasa mimi naomba sehemu unaoniangukia nipe. Babake naye akawa anaiana, akamwambia haina shida mwanangu, akamgawia kinachostahili. Haleluya. Akachukua kinachomstahili akaenda nchi za mbali. Kwa leo tutaita labda alienda Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu zenye bata starehe. Yaani kule Dubai ilikuwa ni jangwa, lakini kwa sababu ya hela imebadilisha, imekuwa ni nchi ambayo watu wanaiendea kule. Wamejenga baharini. Hawana ardhi, ibidi wajenge wapi? Baharini. Ni mji mmoja wa matata. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usife kama hujaenda huko Dubai kwa jina la Yesu.
Wengine yani ndani bado, yani hataki, yani bado wanajiona ni mimi wa kupanda ndege kutokea Luzando. Kwa jina la Yesu, badilisha mtazamo. Haleluya! Badilisha mtazamo tu, utashangaa tu siku unaambiwa bana, ndugu yako fulani anaumwa, msindikize, unalipiwa hadi na nauli, unakatiwa na nani. Badilisha tu mtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuwa umepanda hujapanda. Usimwekee Mungu nani vilimiti, vizuizi. Mungu baada yeye hamna. Wewe jiwekee tu kwa utapanda ndege siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana mpotevu akaenda kwenye nchi, akaenda kula bata na nini. Ikafika kipindi fedha zikaisha. Cha ajabu, fedha zinakata afu ndo njaa inaingia kwenye ile nchi. Biblia inasema njaa kuu ikaingia katika ile nchi. Unajua bwana, ukiwa njaa ipo alafu hela ipo. Kwani daa inakuwaje? Kwani daa watu wanalima huko? Lakini si kila kitu kipo. Ukitaka mabibo kutoka Mtwara yapo. Ukitaka sijui zinaitwa zabibu zinazotoka wapi huku Dodoma zipo, kwa sababu hela ipo, watu wanazileta. Kwa hiyo hela yako ndio itaifanya ipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanampotevu njaa imeingia, fedha zimekata, akawa ni muhitaji sana, na ilibidi aende kufanya kazi kwa shamba la mtu alikuwa anatengeneza ana nani nguruwe. Nguruwe kwa mtu wa Israeli ni kama najisi, si ndio? Lakini hali ni ngumu, ikabidi aende kwenye nini? Kulisha nguruwe. Jamani, bora kitu kuliko kutokuwa na kitu. Na kule alipoenda kulisha nguruwe, hali ni ngumu, chakula hapati. Alikuwa anatamani kile chakula anachokula nguruwe ndio na yeye afanyeje? Ale. Unajua chakula cha nguruwe jamani? Wangapi wanajua chakula cha nguruwe? Nguruwe anakula vitu vya ajabu ajabu sana. Kwa hiyo mwamba njaa imempiga kiasi kwamba anatafuna ile menu ya nguruwe anaona kama baga, anaona kama pilau, anaona kama chips yai, chips kiepe, anataka ale. Lakini akasema hii hali kwa nini kujificha huku? Manake akachukia ndani yake. Hapana, siwezi kubaki katika hali hii. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Manake alichukia kutoka moyoni. Hapana, hii hali hapana. Mbona babangu ni tajiri? Mbona ana wafanyakazi? Alafu wafanyakazi wake sasa wanakula kuliko hata matajiri wa huku. Natoa tu hiyo picha. Wafanyakazi wanakula vizuri kuliko hata huku. Mimi ni mfanyakazi huku lakini sili vizuri. Kule baba yangu amewapa hadi nyumba wanaishi wafanyakazi. Mimi huku kwa nini? Kwa sababu nishachukua urithi wangu, maana nimejitoa kwenye nafasi ya uwana. Nirudi kwa baba, nimwambie baba, nimekosa. Sasa hivi sistahili kuwa tena mwanao tena. Nahitaji kuwa na mfanyakazi wako. Kwa akasema bora akawa mfanyakazi kwa baba yake kuliko kuishi mateso anayoyaishi kule. Manake alichukia ile hali. Ukichukia hali itakupa hatua. Andika hiyo kwamba ukichukia hali ulionayo itakupa hatua ya nini ufanye. Kwa sababu mwana mpotevu alivyochukia ile hali, ndipo akapata mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Akapata mlango wa kutokea. Maana yake usipochukia utaona ulipokwama. Usipochukia utaona sehemu ya kutokea, utabaki na maisha hayo hayo. Kwa hiyo chukia, ukishachukia utaona mlango. Akasema nitarudi kwa baba yangu nikaombe tu kazi, niwe mfanyakazi mahali pale. Lakini ashukuriwe Mungu, ile anarudi kwa baba yake akasema, mwanangu ulikuwa umekufa, sasa umepatikana, njoo. Mwana akapokelewa, akamwambia baba sistahili, akasema hamna, njoo. Akapewa vazi zuri, akavishwa pete. Pete manake ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Pete kipindi kile ilikuwa mfalme akiwa amevaa pete ina muhuri kabisa, anagongea, manake ni mamlaka. Kwa hiyo akamrudishia mamlaka, akampa na nguo nzuri, akapikiwa na chakula. Kwa hiyo Ukichukia ndiyo njia ya kutoka pale ambapo umekwama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo chukia hiyo hali. Ukichukia hiyo hali itakupa hatua ya nini upate. Jambo la pili, ili uishi kwenye utambulisho wako. Huyu mwana mpotevu aliona utambulisho anaoishi sio, ikabidi achukie na akaenda kwa baba yake. Hatua ya pili ni mtake Bwana kwa maombi juu ili abadilishe hali yako, kwa sababu tayari yule mtoto alipoona amechukia ile hali akaenda kwa baba yake amuombe msamaha, akasema nitarudi na kuomba baba yangu nisamehe, nimemkosea Mungu na mbele yako baba, sistahili kuwa mtoto wako, bali nifanye kuwa mfanyakazi wako. Kwa hiyo hatua ya pili, mtake Bwana kwa maombi ili abadilishe hali yako. Tutasoma sasa Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema, na Yabesi alikuwa ni mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao Bwana ungenibarikia kwa kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Bwana akamjalia aliyoyaomba. Kwa hiyo jambo la pili hapa tunaona kwamba unapaswa umtake Bwana kwa maombi akubadilishie hali yako. Usibaki kwenye kuchukia tu. Yabesi kama Yabesi jina lake hili maana yake ni huzuni, ni mtu mwenye huzuni. Alipewa utambulisho huo na mama yake. Nimekwambia watu wanaweza wakakupa utambulisho, lakini usiridhike ule utambulisho uliopewa. Toka katika utambulisho. Kuna watu wamepewa majina mashaka, kuna watu wamepewa jina maumivu, yaani mtu anaitwa maumivu kabisa, mwingine ameitwa matatizo. Toka katika hali ya matatizo, mwambie Mungu, hata kama nimepewa mimi matatizo, lakini wewe ni kiboko cha matatizo. Kuanzia leo nibadilishie, sitaki tena matatizo, nataka maisha mema. Na Bwana akambadilishia jina, akambadilishia hali ile ambayo alikuwa nayo Yabesi, akawa ni mtu mwenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ni mtu mwenye heshima kwa sababu Mungu alimbadilishia hali yake. Na hivyo wewe hivyo hivyo, mwambie Mungu nibadilishie, sitaki tena kuitwa mtu aliyeachwa, sitaki tena kuitwa mtu aliyetasa, sitaki tena kuitwa mtu ambaye sina chochote, sitaki tena kuitwa mtu ambaye sifai. Mimi ninafaa. Bwana nibadilishie jina, na Bwana lazima kubadilishie jina asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwambie Bwana, na ndio maana itakuja kuona kwamba namna gani ambavyo unapaswa kuwa mtu wa maombi, ili kwamba umwambie Bwana, nibadilishie hii hali. Hii hali ya umaskini imenichosha, hii hali ya kutokuwa na kitu imenichosha. Ninakutaka Bwana unibadilishie hii hali. Sitaki kuendelea kuwa mtu niliyeachwa, sitaki kuendelea kuwa mtu ambaye sifai kitu. Bwana nipe jina jipya, na Bwana akakupa jina jipya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akakubadilishia jina jipya kutoka mtu aliyeachwa ukawa ni mtu, kutoka mtu aliyekataliwa akawa ni mtu aliyekubaliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kuomba, omba mpaka vitu vitokee. Mtumishi wa Bwana anaitwa Eliya alitangaza njaa na mvua kutonyesha miaka 3.5 isipokuwa kwa neno lake. Na ili alitangua ile neno miaka 3.5 ilipopita, aliomba. Wakati anaomba, anamwomba Mungu, Mungu ilete mvua. Maanake kulikuwa hakuna hata wingu, kulikuwa kweupe tuna jua kali. Akamwomba mara ya kwanza, akamwambia mtumishi wake, nenda wapi kaangalie kama kuna wingu. Yule mtumishi wake akaenda kuangalia, akamwambia hakuna hata wingu. Inawezekana umeomba mara ya kwanza uone hata nini dalili. Maana dalili ya mvua ni nini? Unaomba uombi, uoni hata, yaani ukiangalia juu Unatafuta tawingu hata kale keupe tu kambali ukaoni, unaona jua tu kali, joto kali. Kwani Elia aliacha kuomba? Aliomba mara ya pili, akaomba mara ya pili, kaangalie, bado. Akaomba ya tatu, bado. Ya nne, bado. Ya tano, ya sita, bado. Hey! Akaomba ya saba, akamwambia nenda kaangalie. Akasema nimeona wingu dogo kama ngumi, kama ngumi. Akamwambia hiyo tayari, hiyo tayari. Kamwambia mfalme aukimbie upesi kabla mvua haijafanyaje, haijanyea. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa ndio Kiswahili fasaha iko kunyea. Aisifue mvua imefanyaje? Imemnyea. Ndio Kiswahili fasaha. Sisi tunaita kunyeshea. Mvua itakunyeshea, fanya haraka. Kwa hiyo akatoka mbio mbio akimbie ili mvua isije kamnyeshea. Kiwingu hiki dalili ya nini? Kwa maana yake unaweza kuomba mara ya kwanza ukaona bado hali haijabadilika, endelea kuomba, omba, omba mpaka uone kitu kimebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikate tamaa katika kuomba. Na Yesu akatoa mfano wa mama mjane aliyedhulumiwa haki yake. Alienda tena, akwenda kwa Mungu, alienda kwa mtu ambaye ni bandidu. Sema bandidu. Unamjua bandidu wewe? Wewe unaenda unalia, unatoa hadi kamasi, lakini anakuangalia tu, mama, leo sina hela. Na hela unakuta mfuko umetunda hivi, burungutu unaliona. Nakwambia nenda, sikupi. Yule mama ni haki yake, lakini akasema hapana, haiwezekani. Akarudi tena. Na nadhani yule mama alikuwa msumbufu. Nadhani kama alikuwa anagonga hodi, alikuwa agonge na mkono, alikuwa anachukua jiwe. Mimi nadhani. We mama vipi, nimekwambia sina hela, toka hapo bwana, naomba hela yangu. Toka, toka, anafukuzwa. Anakuja mara ya pili. Maanake alimkera, alimsumbua sana yule mtu. Na mwisho anasema sasa, jamaa, hii mama linanisumbua siku zote, hebu mpeni stahiki zake lisije likaendelea kunikera na kuniudhi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema ikiwa yule dhalimu anampa yule mama aliyemsumbua, si zaidi sana baba yenu wa mbinguni? Ikiwa dhalimu anatoa, hatoi kwa mara moja, lakini kwa kurudia rudia. Sasa wewe unayerudia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu unakata tamaa kweli? Endelea kuomba mpaka Bwana abadilishe hali yako kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mpaka ambapo unaona hali yako inaanza kubadilika. Na dalili mojawapo ya kuona mabadiliko, unaanza kuona hata moyoni namna unavyofikiri, namna unavyowaza, namna unavyovaa. Hata kama una hela utatafuta mafuta tu yale ya kunukia. Sio mafuta ya kunukia unauza hata 500 unapaka, kuliko unakuja uso umekauka kama nani kipande cha nguru. Unajua nguru kakauka kau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana akupe hiyo neema ya kuwa mwombaji, ya kumtaka Bwana kwa maombi, itakusaidia sana. Simama pale ulipo, tukamwombe Mungu. Zakapaya labas raba ya raba dabaya kasataya badosa, katika jina la Yesu Kristo tukamwambie Bwana siku ya leo atubadilishie utambulisho wetu. Kama watu walitutambua kwa umasikini wetu, kwa hali zetu duni, tunataka Mungu atubadilishie utambulisho wetu. Rapa kataya nabas rapa ya labadababa rapa kataya labasataya. So tukaimbe kolasi, alafu tukamwombe Mungu. Zadabaya. Yeye ni Mungu anayefanya mambo ya ajabu kuliko tunavyoanza.
Vile visivyowezekanika leo ndio tunaenda kuviomba Mungu avifanye. Sadabaya rabakataya yadabaya dabasaya. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu. Mwambie unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Nyosha mikono yako pale ulipo, tukamwambie Mungu aturehemu kwa kuwa tumeishi nje ya utambulisho wa Mungu. Sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninaomba rehema, unirehemu kwa kuwa Bwana nimeishi nje ya utambulisho wako, nami nilijiona hivyo hivyo, lakini kumbe wewe unaniwazia mema. Mimi si wa kawaida. Ninaomba unirehemu e Bwana, nisamehe e Bwana, nitakase e Bwana, kwa jina la Yesu. Kila utambulisho ulionitambulisha kutoka kwa wazazi wangu, kutoka ndani yangu mimi mwenyewe, kutoka kwa watu, siku ya leo ninaufuta huo utambulisho kwa jina la Yesu. Ninaufuta huo utambulisho, iwe ni utambulisho wa magonjwa, iwe ni utambulisho wa masikini, iwe ni utambulisho wa kutokuwa na akili. Siku ya leo ninaubatilisha kwa damu ya Yesu. Hiyo damu iliyomwagika pale msalabani ilifuta kila mashtaka tuliyoshtakiwa. Hivyo ninafuta hayo mashtaka, hayatasimama tena katika akili yangu na ufahamu wangu katika jina la Yesu. Ewe Mungu Baba, nipe kujiona kama vile unavyoniona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Gideoni alijiona masikini, lakini wewe ulimuona ni shujaa. Ewe Bwana nisaidie, nijione utambulisho wako ndani yangu katika jina la Yesu, amen. Hebu jiombee sasa. Rabokoriabashakataya rikoposataya, ule utambulisho ambao ulikuwa na kujitambulisha, kama Biblia inavyosema, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hebu jiombee ule utambulisho uko unaojiona. Inawezekana ulijiona ufai, siku ya leo jione kama unayefaa katika jina la Yesu Kristo. Jione unayefaa. Kama ulikuwa umekataliwa, kuanzia leo jione kama umekubaliwa katika jina la Yesu. Ulijiona maskini, kuanzia leo jione kuwa ni tajiri. Ulijiona ni mtu usiyefaa, kuanzia leo jione mtu uliyefaa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa ile hali mbaya, kataa kujiona dhaifu, kataa kwa kuwa Baba yetu ni mwingi Vitu vingi, yeye anamiliki fedha na dhahabu, lakini wewe huna chochote. Kataa kutomiliki, kataa kutokuongezeka. Mwambie Bwana, leo nibadilishie jina kama vile Yabesi alivyoomba kubadilishiwa. Na mwambie Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo akubadilishie jina, akubadilishie hadhi. Reke pataya, pokea utambulisho wa Mungu, pokea utambulisho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakapayadabasakataya, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kutubadilishia hadhi zetu. Wewe unayetazama mtandaoni, inawezekana unao utambulisho ambao watu wanakutambua, una utambulisho wa kahaba, una utambulisho wa msagaji, una utambulisho wa umaskini, una utambulisho wa teja, una utambulisho wa ushoga. Leo Mungu yupo tayari kukupa utambulisho mwingine na ukafahamika kama mwana wa Mungu. Hapo ulipo unaweza ukasali maombi haya ili Bwana abadilishe hadhi yako, kwa kuwa Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Ikiwa wewe unataka kubadilisha hadhi yako kutoka mwana wa kawaida na ukawe mwana wa Mungu, ukawe mtoto wa Mungu, omba haya maombi. Hata kama wewe unanisikia upo jirani, unasema nimechoka kutambulishwa kama mtu nisiyefaa, masikini, mtenda dhambi, mvuta bangi, kahaba na majina yote yasiyofaa. Fuatisha haya maombi, unaweza ukaomba nasi wakati huu. Haya maombi ni ya kukubali kazi ya msalaba ambayo Mungu alimtuma mwanaye aje afe kwa ajili yako na kwa dhambi zako na machangamoto yako. Sema sala hii sasa. Sema, Mungu Baba, nimetambua mimi bila wewe si chochote. Nimetambua ulimtoa mwanao pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yangu na kwa ajili ya dhambi zangu. Siku ya leo, e Bwana, ninatambua kazi ya msalaba kwamba ulimtoa mwanao wa pekee kwa ajili yangu, nami ninamkubali na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka kwa jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu, amen.